Lane 3 has two options. The first option is 0 degrees straight. And the second one is 90 degrees. And it will turn to the
Right.
right. Ndio. So hapa kuna kitu unafaa kushika. So unaona hapa imeswitch ikaenda barabara tatu. You put an imaginary line from the left.
Imagine Imagine.
Line. Ndio zitokuwe nne. 1 2 3 4. 1 2 3 4. So uliona ikitoka hizo ni rules of the roundabout. Usitoke lane, the wrong lane uingie na lane 3 kama venye sasa unaweza imagine line ndio ikuwe 1 2 3 4. Sasa alafu tunaenda the fourth lane which has four options. The first option is 90 degrees turn right. The second option is 170 degrees. So unatumia the angles.
180.
Oh, 180, 180, 180. 90, 180. The third option is 270. 90, 180, 270. And the last is 360 degrees. 90, 180, 270, 360. Hivyo. Sasa ni major road. Si ni kweli? Sawa.
Good, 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 good. At least ladi umeshai naugo.
Hii iko kwa damu.
Umeshika, eh? Good, good. Now, what we have been doing there, we are demonstrating options in major road. Now, if we can say we have only two types of roads. I think we said that one last time. Eh? Open up your notes. Open up your notes. Let me see. Open up your notes. So we said we have only two main types of the roads. And before we go there, I think introduction includes by what is driving. What is driving? We said you must know what is driving. Si ni kweli? Yes. So for a new student, you can write introduction to driving. Eh? Write introduction to driving. Douglas, we wrote what is driving, yeah?
Yes.
Yes. So what is driving? And we said driving is the act and the talent. Nitakimbia kidogo so that we can cover ndio tufike hapa penye tuko kwa major road options. Yes, we said driving is the act and talent of moving and controlling a motor vehicle. Nice one. So that is what we say driving is. Therefore, we say driving is the act, the talent. So you have to do an action. When you are done with the action, that's when you can realize whether you have the talent. Because not every person who can drive. Are you together? Yes, driving is part of a talent. Nice one. So we said it is the act, the talent of doing what? Controlling of a motor.
Yeah.
So we need to ask ourselves, what is a motor vehicle? And that should be the second point. What is a motor vehicle? And we said, what's a motor vehicle, Douglas? Tell us.
It is a self-propelled conveyance with wheels and the motor.
Yes. Another word for motor, Ladi? Another word for motor is Moses? Engine. Yes. So we say a motor vehicle is a self. Hata nimeandika pale kwa whiteboard yangu. Motor vehicle. Motor vehicle. We say that motor vehicle is a self-propelled. A motor vehicle is a self-propelled Conveyance with wheels and a motor, such as a car or a lorry, for use in roads. And we said the word conveyance, another word for conveyance is the word body. Sawa sawa. Conveyance ni mwili ya gari. Mwili ya gari. Because we said some vehicles, they usually come here in Kenya in part wise. They are in part wise. Then therefore they are going to be done what we call as a assembling. Ziletwe pamoja. Yes. For example, Yesu alipo Mungu, si Yesu, Mungu alipokuwa anaumba mtu, alisema na wacha tuunde mmoja anayefanana na sisi. Sasa alikuwa anatengeneza mkono kando. Analeta anaingiza, mkono anaingiza, kichwa, mguu, mguu, vidole, macho, masikio. Are you together? Anaweka parts pamoja pamoja pamoja. The same as mtu akitengeneza kitu. For example, mtu akienda kupanda. Sasa lazima uendee mbegu kwa shop, ulete kwa shamba, uendee mbolea. Are we together? Yani, do you understand what I mean? So hizi gari huwa zinakuja zikiwa part kando kando, gurudumu, the conveyance, that keyboard, engine kando. Are we together? Kama ni battery, si gari lazima itumie battery. Inaitwa battery kando. Are we together? The same ndivyo huanga zinakuja, zinashikanishwa pamoja. Na zingine zinakuja kama ziko tayari, zinaletwa direct. Inaitwa direct importation, you import. Ikiwa imeshikanishwa. Are we together? Yes. Hope tumeelewa vizuri what is a motor vehicle. And we said a motor, another word for motor is engine. Motor engine. Madereva wote wa magari, in one word, they are called motorists. Madereva wote wa bodaboda, they are called riders. Madereva wote wa baisikeli wanaitwa cyclist. Are you together? Yes. Watembea wote kwa mguu barabara wanaitwa
Pedestrian.
No, they are called road users. Nyi wacheni kuharibu bwana. They are called road users. They are called road users. Watu ambao wanapita barabara, kupita hivi. Kuna tofauti ya wanatembea kwa barabara na wanapita. Are you together? Wanaopita across kwa barabara wanaitwa pedestrian because they are passing across. Lakini wanaotembea kwa maegezo ya barabara, they are called road users on foot. Sawa sawa. Watu wa baiskeli radi tumesema wanaitwa?
Cyclist.
Watu wa motorbike wanaitwa? Dereva wa motorbike anaitwa?
Riders.
Rider. Mami, wenye wana drive gari wanaitwa? Hey, wewe leta kiboko hapa bwana. Wanaitwa? Wewe nitakuchuna, ni wewe yule. Wanaitwa? Motorist. Are you together? So it is good to know those terms. Kama hujaziandika mahali unafaa unafungua na pale nyuma unaandika. Uandike name of the drivers, name of drivers, name of drivers. Or you can say terms used in driving, terms used in driving. Yes, a person who control motorbike is called rider. Unaweza kaweka tu mistari hivyo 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 hivyo. Unasema a person who drives,
Hadi wenye wanavuka barabara wanaitwa pedestrian.
watu wenye
Wanavuka barabara na wenye
wanavuka, wanaitwa pedestrian.
wanatumia barabara.
Wenye wanatembea wanatumia barabara huku kando kando, wapi wapi, they are called road users by foot. Alafu mwingine tumesema those people who drive vehicles, they are called motorists. Those drivers who drive what? Motorbike tumesema they are called riders. Those people who use bicycles as the means of transport, they are called cyclists. Are you together? It is good you know those terms. Usichanganye. Ama ni aje? It is very bad kuchanganya. Those are the terms used in driving. Wonderful.
Samantha, ulikuwa unajua hiyo? Hata radi yako anajua hiyo. Sina hata ameshangaa kusikia kuna tofauti ya road users on foot na pedestrian. Kuna tofauti.
Sasa tofauti ni wanatembea na kama mwenye anatembea akuje sasa avuke.
Yes, wanatembea kando. Wanatembea kando ya barabara. Na wanaovuka kwa barabara. Wanaovuka wanaitwa pedestrian. Wanaotembea kando ya barabara wanaitwa road users on foot. Usichanganyishe.
So ukiamua sasa kuvuka unabadilika sasa unakuwa
Ehe. Pedestrian. Imagine accident ikitendeka hapo, then unaambiwa as an eyewitness, tuambie vile kumetendeka. Alafu umeulizwa na Jeff Koinange. Najua that guy uses English. Sasa unasema they have driven the car on the pedestrian. Sasa hiyo ni pale kando ya barabara amegongwa, alikuwa anatembea kando ya barabara. So inakuwa mbaya sana. That is a road users on foot. But the one who was crossing the road across, crossing the road across, anaitwa pedestrian. By the way, as a road user on foot, unafaa ukitembea unaona gari. Hufai gari kutoke na nyuma. Unafaa gari uione mbele. To assume radi unaenda 75. Unatembea 75, unafaa kupita mkono gani?
Gari inafaa uione ikikuja.
Si hivyo ndivyo nimesema. Mimi kauliza unafaa kupita mkono gani?
Right. Yeah.
Oh.
Nafaa iende sasa hii pande. Gari iko nyuma yangu.
Saidia? Saidia?
Right.
Right. Are you together? Yes. Unafaa uone gari. Juu kama unaiona ni vigumu, kama inaenda inapotea mwelekeo utaiona utoroke.
Naiona.
Lakini hebu niambie ikiwa nyuma yako unafagiliwa tu.
Kufagilia.
Are you together? So unafaa uinauo.
Naiona.
Juu kama huioni inakuwa ni very bad for you. Inakuwa very bad day for you. So it is good na uweke that into your mind. Gari zinafaa ku keep left. So road sasa on foot wanafaa ku keep right. It should be opposite. Are we together? Put that one in mind.
Yes.
Kama Samantha anatembea na kale katoto kake. Hufai ati katoto ati kakae side kwenye gari na motorbike na nini zinapita. No, no, it should be the other way round. Kama huku ndio pavement, kama pavement iko huku, mtoto wakae hii side. Kama gari zinakuja, si mnaona gari zikitembea hivi ukiziona. Wewe kama adult kaa huku kwenye gari unaziona. Wacha mtoto akae huku kwenye ni karibu na pavement. I mean ni karibu na mtaro, si ndio? Lakini weka the other way round, mwaga inazubaa zubaa hii unasikia motorbike imekulima. Sasa wewe unaweza ukapotea, ukiona unaweza ukapotea uondokee haraka, lakini mtoto analimwa. Are you together?
Yeah.
Yes. Hata rada yule girlfriend yako mkiwa na yeye bana, put security. Wewe pita ina side ni hatari sana. Ama ni aje? Put yourself in danger and save her. Can you do that?
No.
It means then humpendi. Si umeona hivyo humpendi?
Eh? Ah. Sasa una risk maisha yako.
Eh? Ama mtu ako na maisha yake.
Eh. For now, for now.
Imeenda. Oh, for now.
Ah.
Eh?
Sasa mtu amemcelebrate.
Imeenda. Lakini wakati utaoa in case hata ende kwa mbafu asali kidogo tu hivi aanguke, agongwe kichwa aanguke.
Ni
Sasa hapo si accident. Haikuja kufanya postmortem. Inasemekana ulimgonga kwa kichwa akaaga. Wewe unaishi milele. So unafaa unamwangalia vizuri.
Vizuri.
Ama nimedanganya Mr. Douglas? Hivyo ndivyo inakuwa. So it is good to take care of that other person.
Sasa
Sasa hapa kutokea dogo dogo nini pa mwenye kuulizwa si huyu ati aulizwe mbona ule ameumia. No, mimi ndiye naulizwa kama mwalimu. They were in your class. Wali pale waliingia saa 3:30. Na aliumia saa 3:50. Na alitoka hapo hivyo exactly saa si. Kwa hivyo hiyo kitu akiumia alikuwa kwa darasa yako. So you must be responsible for that. Sasa umesikia hiyo maneno? Yes, it is good to be aware of that. Good, now you know. Nice one. So from there now we know what is a motor vehicle. Good. Can we now know the types of divisions in driving? Can we know divisions in driving? Like the subheading. You know I'm guiding you, the rest we have done so. Yes, division in driving.
drive.
Yes, yani driving imegawanyishwa mara ngapi?
Hey, how many categories is driving divided into? And we can say driving is divided into two main parts or sections. Uliandika jina gani hapo, Radi?
Sections.
Yes?
Sections.
Eh?
Sections.
Ah, si sex, brother, bana.
Sections.
Oh, yes. Moses, uliandika aje? Moses. We?
Section.
Se?
Section.
Rudia tena mara mwisho tafadhali. Uliandika?
Section.
Sex. Ah, brother, wacha kuwa hivyo bana. Uliandika? Uliandika?
Section.
Sawa. Mr. Douglas, uliandika?
Mimi niandika parts.
Uliandika parts. Okay. Samantha, uliandika aje?
Section.
Se?
Section.
Okay. Joseph, uliandika nini? Kwa nini hukuandika? Wewe nitaletea viboko sasa, hizo ni viboko mbili. Are you together? It's divided into two main sections. Now, namely, number one, it's what we call theory lessons. Theory lessons. Number two, we call it practical lessons. It is good to take notes. Now, ukiandika hizi notes, they are going to help you in this training, because whenever you are done with this, you can be doing revisions. And compare this with someone who have gone to another different schools. So I usually tell you, I usually teach you the best. Yenye ambao haijatolewa hata maganda. The best. Are you together? Wengine hawakuandika hizi. Go and ask your fellow brothers and sisters and friends. Hawana hizi, they don't know what is that. Are you together? Now it has been divided into two main sections. Now, part number one is what we call theory lessons. Number two is what we call practical lessons. Nice. Now you can write in big capital letters, theory lessons, theory lessons, and we go fast, fast, and we see what is that. So they can go through with those who are going to attend the exam not next week, this week, Thursday. You have only tomorrow and the day after tomorrow.
Where are we going?
To do the exam. Yes. And we see what you have been doing. But the exam will be very simple, eh? Yes, very simple. Si mnakumbuka tu hata mwalimu wa maths. Hii hesabu itakuwa rahisi sana. Haya, good. Hii ni adult. Hii hainanga mambo 20, si ndio? Now, what is theory? We can say theory lessons is a lesson learned. Is a lesson learned. Karibu sana, umechelewa. Is a lesson learned theoretically. It's a lesson learned theoretically by the use of
We were reading.
Words.
words. Sasa nikitumia maneno ninakili kwa ukuta pale, kwa ubao ninakili niandike. Use of words all passed orally. Like what I am doing today. I am teaching you orally. Orally. Si virally, orally. Ati nini? We si ovary, sikia wanasema over guy. Oh?
Oral.
Yes, orally, karibu sana. Orally. Orally ni kutumia mdomo ama kinywa.
No.
Are we together?
Yeah.
Yes, good. Nice. Which includes, we said so now, which includes number one, Douglas,
Demonstration.
demonstration. Are we together? Demonstration. And we have model town board here with us where I can demonstrate. Hehe, Samantha, ama gani?
Illustration.
Hehe, illustration. Kwa mfano, e.g. Illustration, kwa mfano, e.g., for example, illustrate. Sawa sawa? Illustrate. You can illustrate by giving an example. You can demonstrate by doing an action. Hebu show us. Tuonyeshe. Tuonyeshe an action. Together.
Demonstrating
Tuonyeshe, yes. Mbona? Sawa, okay. Haya, ya tatu ni gani?
illusion.
Illusion. Illusion is you bring picture like in the image, in the mind, image like in the mind. Uonyeshe mtu. Are we together? Yes. Tumeona vizuri?
Yes.
Kabisa. And from there, we said point number 2, we said theory is further divided into two main topics. Theory is further divided into three main topics.
Topics.
Number 1 ni gani, Valerie?
Theory.
Number 1 ni gani?
Theory lesson.
Achilia hapa bana.
Theory lesson.
Yes, theory lessons divided into three main topics. Number 1 ni gani? Hujarudi. Karibu kwa class bana. Weekend bado hujatoka. Radi?
Model town board.
Wewe, ya kwanza.
Oh, ya kwanza ni general question.
Oral stroke general questions.
Question.
Valerie, ya kwanza ni?
Oral stroke general.
Yes. Oral stroke general questions kabisa. Oral stroke general. That is topic number 1 in theory class. Saizi penye tuko ni theory.
Ndio.
Ndio tunafaa tusome topic number 1. Topic number 2 inafaa kuwa gani, Moses?
Road signal.
Number 2.
Model town board.
Yes. Model town board. Model town board. You can open the brackets, like the initials, then close the brackets. Initials are M, T, B. Initials. Initial means the first letter of any word. Initial.
Ni
Na sasa nilikuwa mwalimu wa English, sasa siwezi penda watu wengine wapotee. Na hii tunafuzanga hata mtu mwenye hajaingia shule, si ni kweli?
Ni
So hatufai ku make things harder. Tunafaa ku make works easier. Initial is the first letter. Initial is the first letter in the word. Si ni kweli?
Yes.
For example, model. Who can tell me the initial in that word? M.
M T
Town. Board.
E.
Yeah, so M T B. So whenever I say MTB, usishindwe ni nini hiyo. Ni model town board. Na ya tatu ni gani?
Road sign.
Road signs. Good. So those are the three main topics taught in theory class. So you expect more than those classes. But out of those three, we have more than 30 lessons. Introduction to driving, model town board, human factors affecting traffic, highway signs, emergency procedures. Are you together?
Yeah.
Yes. Speed control and recovery, safety and maintenance, basic mechanic, vehicle control and construction, human factors affecting traffic, work planning, customer care. Are you together? We have a lot.
Yeah.
And more than enough wanga ninafunza ambazo ziko hapa. Are we together? Yes, and you have to combine them within the 2 hours or 1 hour or even 30 minutes that we are going to use in theory class. So that's what you should expect. Are you together? Now let us jump into direct topic number 1 of theory lessons, and that is oral stroke general questions. So you can write lesson 1 for madam, for Mr. Douglas, in lesson number 2. Name them. Kila siku ukikuja paandika hiyo ni lesson 1, hiyo ni lesson 2. Si ni kweli? Yes. Andika lesson 2, today's date, and you can write oral stroke general questions. For the rest, we will be doing revision. Na itakuwa ni ya chap chap. Let me jump into and do some like 5 questions. 5 questions will be very enough, so they can give out the questions here that NTSA may ask maybe or maybe would ask you during your exams on this Thursday. So, and question number 1, in this section, we usually just have the question part and the answer part. So we write question and answer. Good, nice one. If you have written that one, oral stroke general questions as you are heading, we collect question number 1, and that is, what is the rule of the roads in Kenya?
Kenya.
Sheria ya barabara Kenya ni gani? What is the rule of the roads in Kenya? And obvious, whenever we say Kenya, we discuss Kenya and East Africa, because your license is valid in Kenya and East Africa.
Africa.
But whenever you move outside East Africa, you then apply for international driving license.
Right.
There's nothing totally different, because in East Africa we keep, well, outside East Africa they keep right.
Left.
So there's nothing more different, right?
I right.
Yes. So there's nothing big. Are we together? It's only keeping right, in which you have been keeping left. Are you together? Kabisa. Now, what is the answer, guys?
I have a question.
Yes, ask.
And what if, let's say, you are driving that car which is on the steering inakuanga right sasa. Issue inakuwa pande ya right.
Steering inakuanga? Si ndio hiyo? Si steering inakuwa side ya right, watu yangu.
Sasa si kuna gari zingine steering sasa inakuanga left ama ni Tuseme sasa upande hiyo gari.
Sio ndio Isala. Si utakuwa huko au
Ngori ni shida ama challenge.
Steering itakuwa side ya right, brother. Si cha kuelewa.
Si kuna gari ingine sasa. Haujaiona gari steering sasa iko pande ya left.
Oh, sasa now you are coming to the point now.
Eh?
What if sasa mtu ako steering ole left na ako wapi?
Left.
East Africa ama outside East Africa?
Ala, kwa East Africa.
Oh, sasa huyo hawezi overtake. Inabidi afuate ingine tu nyuma nyuma tu bila haraka mingi. Jiwezi ukamanage ku overtake juu uko huku and you overtake from the right to the left.
Overtake.
Huyo ana overtake only in major highways like Thika Super Highway ama Mombasa Road, because hapo unaweza overtake from both either side. Si ni kweli? But in two traffic you keep to your lane. Si ni kweli? Hiyo mtu hawezi overtake, steering iko left, in which steering zote za East Africa zinakuanga right.
Left. Right.
Mumeabsorb your point kabisa.
Eh, sawa.
Nice. If there's no any other question, the answer is you keep left unless overtaking.
Keep left unless overtaking.
Like that is your answer. Let's jump into question number 2. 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 Question number 2 is, from which side should we overtake? From which side should we overtake another vehicle from? From which side? From which side should we overtake another vehicle from? From which side should we overtake another vehicle from? What is the answer, guys?
From the right to the left.
From the right to the left.
Left.
From the right to the left. Right, that one is your answer.
From the
From the left to the,
From the
from the left to the,
From the right to the left.
oh, the other way round. Ningesikia msema tupelekane bio bio. From the right to the left. Now here's one. Third question. Give circumstances. Give circumstances. Third question. Give circumstances. Give circumstances. Na hiyo neno kama ni ngumu unaweza ukasema give reasons. Give reasons stroke circumstances in which, give reasons or circumstances in which you can overtake from the left to the right. Give circumstances or reasons why you can overtake from the left to the right, in which you overtake from right to the left.
From the right to the left.
Kabisa. Give circumstances stroke reasons why you can overtake from the left to the right, in which we overtake from the right to the left. Yes. Ya kwanza, Radi, ni gani?
When there is an accident ahead.
Yes. When there is an accident in front of you. Point number 1. When there is an accident in front of you and the only space is from the left to the right. Is from the left to the right. Good one. Nice. Haya, another point, Moses. Kama hakuna unasema tu next ama pass. Moses? Aha. Another point is overtake from the left to the right. Ushaiona gari ikiovertake?
Highway.
Ushaiona? No, ushaiona gari ikiovertake?
Eh.
Haya, good. Na unajua what is overtaking? Haya, tuambie sasa sababu moja itakufanya overtake kutoka kushoto kuelekea kulia, ili hali tunafaa kuovertake kutoka kulia kuelekea kushoto.
Si kwa highway naweza overtake.
Asi ni matusi, my dear, usiseme ziko sentensi. Ehe, kwa highway?
I can overtake from any side.
Yes, so at that point you can overtake in highway where there's more than 3 lanes moving at the same direction. Good, like in this Thika Super Highway or in Mombasa Road. You can overtake in either side, like that point. In highway where there is more than 3 moving at the same direction. Good. Joseph, umekaribiwa? Si hivi, ni either pass or next.
Pass.
Yes.
When the vehicle in front of you is taking a right turn.
Yes, when the vehicle in front of you is
Taking a right
to Tuonyeshe hapo, Samantha. When the vehicle in front of you is turning right junction. When the vehicle in front of you is turning right junction. Yes, show us. Tuonyeshe. Demonstrate. Iko wapi right? Iko wapi hapo? Iko wapi hapo hivyo junction? Wewe hapo wekea hapo lane 4. Weka zako lane 4, yes, hivyo. Hii ya yellow ipanda panda, ikae ni kama inaingia hivyo, simamishia hapo. You overtake from left, then irudi lane 4. You must go back to where you came from. Hivyo, yes. Umeelewa hiyo point? Hii gari ya yellow inatoka huku, so imesimama hapa. Ndio give zile gari zinaingia wapi? Hapa. Are we together? So unaona hii ikiwa nyuma yake, weka hii gari hapo nyuma. So unaona hiyo gari ikiwa hapo, ita cause what we call traffic jam. So to avoid that one, you are allowed to overtake from the left to the right. Urudi kwenye uliku. So maana hiyo flow imekuwa. Yes. But huyo akiwa hapa, huyo asimame hapa, ang'ethie hapo. So maana ata cause traffic jam. Na haitakuwa necessary. So you can overtake that one bila kutoambiwa na yeyote. Tumeelewana vizuri hapo? Nice one. Haya, Mr. Douglas, give us another point. Reason why you can overtake from the left to the right. Najua umekuwa kwa barabara kwa siku mingi. Unaweza kutupea point tuitengeneze tu just vile tu iko. Kama haiko tu nasema next. Ushia wa mwenzako. Yes. Yes. Next. Ushafikiwa parallel. Amesema next.
When ordered by a traffic police in uniform.
Yes. When instructed by a traffic police in uniform. Akwambie pita kipande hii, wewe kimbia. Lakini kama hana uniform, wewe mtu wangu usijaribu. Chukita gramba. Utaambiwa na mwenye hana uniform pita hapo. Halafu hapo anakwambia pita hapo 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 mbele kuna traffic in uniform. Kwanza unajua akiwa hana kofia na kama msee wa nduthi. Wacha avalie kwa kofia hivi full. Na utatii. Are you together? So you can overtake only when told by a traffic in uniform. So those are some circumstances or situations in which you can overtake from the left to the right. Fourth question. Let's go. Fourth question. Fourth question. Like this. Like this question. Fourth question. Fourth question. Why do we overtake from the right to the left? Why do we overtake from the to the left? Give a reason why we overtake from the right to the left. Radi umeshafikiwa, tumetoka kwa viral saizi.
Because danger comes from the right.
Yes, you can like that one. Because we overtake from the right to the left because danger comes from the right. Hatari hukuja kutoka mkono wa kulia.
Mimi niko na ka example.
Si unaona hata mtu ukiangalia mtu mmekosana yeye, eh? Unamwangalia mkono gani? Pa!
Yeah, right.
So unakuwa gagari mkono ya ra? Unasikia kibale kimekukunja bana na mkono ya right bana.
Hebu tuoneshe example.
Ngoja kidogo, ngoja bana.
Sayansi atengeneze example.
Shida sasa ni kukutana na mtu wa left. Kwa high school mwalimu wetu wa CRE alikuwa mwalimu wa mkono ya left.
Hey,
Sasa hatuko tumegundua, anakuuliza between Noah na Joseph, nani aliambiwa atengeneze nini? Ark. Kuna madam haikuwa inashikanishia huko, ilikuwa inaitwa Mariam. Sasa Martin Joseph. Surely alikuwa ka Joseph? Pana. Sasa mwalimu alifanya hivi, akaona kama anaoga. Sasa kwenye aliondokea hivi aliletea mkono ya left. Pa. Eh? Alafu mwalimu wako anakuwa na ile kofi pa hivi. Ile kofi ya madharau hivi. Kofi ya madharau. Are you together? Left. So the same ukiwa kwa barabara. Most accidents usually appear from the right. So danger comes from the right. That's why you are told to keep left. The same way whenever you are in school, in the lower school, we are told whenever you are crossing at a pedestrian, look right, look right again.
Left.
So you are told to look right again twice because danger comes from the Right. Tumeelewana vizuri? Yes. Now assume you are outside East Africa. Those who keep
Right.
wanaangalia mara wapi mara mbili?
Left.
So they look left, they look right, they look left again. So na mimi nawafunza kuwa international drivers.
Manze.
Yes. Hata ukitoka hapa na mimi nawatakia mazuri bwana.
Kabisa.
Ukitoka hapa uende outside huko bana, ukumbuke. He, huku si look right, huku ni look left kwanza. Then together. Ndio kafuro kaki furo.
Akiflow.
Si lazima ati ukae hapa Kenya. You can go outside East Africa and see the goodness there. Then if you must stay here. Then wewe kuwa international driver, wewe mwenye driving CE truck driver. Kuna mwenye ako US shorter than me, akikuja hapa ananifika hapa. Analipa more than millions per month, more than.
Akajamaa hapo na niliona video yake.
Eh? Mnamjua? Yeah, hiyo. Juu ya more trips anaenda. Na ni wa kadogo kanifika hapa.
Kama ni kadogo basi.
Na ni wa huku Kenya. Sasa mbona huyu ana make it na wewe huwezi uka make it? You can still make.
Can make it.
You have a chance, you have a chance. Ni vile we usually limit ourselves. Don't limit yourself.
No one is limited.
Si ni kweli? Haya, kuna kitu tulikuwa natuambia.
So kama ka example hapa.
Yes. Tuonyeshe kama example. Yes. Tuonyeshe kama example.
So mimi ndo nilikuwa nataka nionyeshe vizuri
Yes,
So iko hivi.
Yes.
Overtake.
Unaona huyo pika kama amedelay, unakuja kupita, una manage.
Sasa ndio from the right
Right, yes, from the right uende left.
Oh, hivi.
Yes, hivyo. Then hivyo to the left. Yes.
So danger ndo hii danger sasa.
Exactly, yeah. So hiyo black ndio danger.
Danger.
Another thing to note, whenever you are overtaking, usione dereva mwenye ako mbele yako amechomoka na wewe na ujinga zako umfuate. Na akienda hapo mbele kwa kuna gari imemkaribia kabisa, alafu rudi. Unalimwa. Varusa ilimwa kutoka nyuma. Sio unafikiria Samanza usailimwa kutoka na nyuma. Tuambie ukweli.
Sina gari.
Eh?
Sina gari, so sijailipa.
Haujai. Akafuru wachana nayo.
Eh,
Eh? Ndaki usailima kutoka nyuma?
nyuma.
Yes.
Kwa roundabout Kasarani.
Unajua Kasarani kwa traffic polisi wa Kasarani wanaonanga moto juu hata wasainyang'anywa simu. Chwa. Usio. Yaani haikuangi rahisi. Are we together? Yes. So it is good to know that one. Ameshaiona, ameielewa vizuri. So that is question number 4.
4.
Question number 5 ya mwisho, write 10 places, write 10 places you cannot hoot. You cannot hoot.
You cannot hold.
Hoot. H O O T. Joseph, what is hooting? Kupiga honi ni nini? Kupiga honi ni nini? Eh? Moses, kupiga honi ni nini? Embu come up again. Kupiga honi ni nini? Yes? What is hooting?
Kupiga honi.
Ah, acha.
Kupiga honi.
Sikieni huyu.
Mi sijui.
Ready? What is hooting?
Bas.
What is hooting?
Making unnecessary noise.
Or unwanted sound. Kama hiyo.
Hai.
Ah, news ni gani sasa?
Hiyo ni engine ni anodwo there.
Eh.
So hooting is making unwanted noise or sound.
Kama paralila paralila.
Pananira mia.
Ya three menami. Tunakuona vile unakuja brother. Are we together?
Yeah.
Yes. Now, name those places you cannot hoot. You can hoot anywhere you want, but there are some places you cannot hoot.
Near hospital.
Ya kwanza ni ya hospital. Unaweza kaenda hoot hapo hivyo karibu na hospitali, wagonjwa wafikiria kumbe malaika amepiga tarumbeta, siku ya kiyama imefika.
Tarumbeta wakufa. Wakufa.
Usikie amekufa.
Wamuua.
Moses ingine near mosque, you are interrupting with the sermon.
Near mosque. Yeah.
Mama.
School.
Yes, near schools, you are interrupting the running kabisa.
Institution.
Joseph, wewe leta moja bwana. Haya, Samantha. Watabia. Sema moja.
In residential areas. Lakini hapo unaweza hit. Sijui uko na pass.
Okay, amesema pass. Douglas, places you cannot hoot.
I think ni hizi tu zenye najua.
Haya.
Na kwa kanisa.
Ushafikiwa Vari.
Near police station ama army barracks.
Yes, near police station. So ukahuti near police station, wafu nini askari adhanie huyu kumbe ameongea na mahabusu watoe mawe, wabomoe mawe. Siku imefika ya kuchomoka. Sasa walifanya pale industrial area. Walifanya hivyo. Na wahalifu kama watatu hivi wakae, hata alikuwa anaonekana kwa CCTV, kwa barabara, CCTV ya barabara, kwa roundabout wakichomoka.
Kichwa.
Yes. You cannot hoot near police station, near cells. Amebarak ni point by itself. You cannot hoot near amebarak. You are interrupting the training. Unanyanyuliwa bio bio, unatoka kwa hiyo gari kama mtu.
Hiyo churches.
Another point is near churches. You are interrupting the sermon. You cannot hoot near pedestrian crossing. Na hamkumbuki hiyo. Kwani hamjaihutiwa karibu kama mvukangi barabara?
Inashtua.
Sinastuanga. Hebu niambie umehutia mtu wa kifafa. Pi pi. Ameenda hivyo kwega kwega. So hiyo that one is very bad. You should not hoot at pedestrian. Simama pole pole, enda through. Wacha amalize kupita, endelea na safari. Watu na wale wamekuwa na stress kwa kichwa. Mtu anaenda kwa barabara akijiongelea, si kupenda anaenda akijiongea. Ni masaibu ile iko mbele yake. Mwingine kijana kama wewe, kumbe alisema ati ndoa ni tamu akaoa at his 20s. Sisi ako na watoto watano. School fees inamuandama. Chakula wanakula kama nzige.
Depression.
Are we together? Yes. Unaona already ukienda kuangalia miaka yake hata ni midogo sana, lakini wale watoto wako nao ni laini. Kustukia hata hana kazi. For example, hii kijana yangu imekuja. Sasa Chibet, enda ukae karibu na mama yako pale.
Yeah.
Are we together?
Near another point, teacher.
Yes. Eh?
Near national park.
Eh? Watu wako na mambo si vizuri kwa now the other day I think ni last weekend pale pale Dandora. Unajua Dandora kwa Wakareli pale hapo. Magari zimekuja ni ndio crossing with the barriers, watu wakasimama na beacons hivi. Mtu mmoja alikuwa ameshafika karibu hapo, so ilibidi asimame tu hapo karibu na hiyo reli. Train ndio hiyo imekuja. Sasa motorist alikuwa nyuma yake. Huyu jamani kama alikuwa anakanyanga tu moja mbele kidogo hivyo hivyo, ah, wacha nikaribie kidogo nione vile hii iko. Sasa motorist kama akakuwa worried na huyu kama anataka atagongwa. Sasa yeye badala angemuongelesha, atamza kia mwambie, "We rudi nyuma." Dereva na akili yake alipiga honi pipi. Sasa hiyo akadhani woi gari itanigonga kutoka nyuma. Aliteleza akaanguka, kichwa ikaukia ile kiti. Kichwa yote ilifinywa hadi hapa. Yote ikakaa kama kasahani hivi.
Eh.
Alisurvive.
Wewe uko mzuri unauliza kama alisurvive. Wa kwanza kwanza alimpora pesa, simu, Nini afa? Na huyu ni wa wapi?
Yeah.
Kama ameshampora kwa kwanza. Wanatoa ID ndio wanaona sasa, ndio wataarifu kutafuta sana ID. Watafute mtu na ID. Sasa hata simu walishampora simu kwanza, na alafu huyo mtu anakupora asimamange, alafu anaenda na hapo nyuma kuona ulikuwa na nini. Hey, hebu kula kwanza unashiba. Are you together? It is unfair. Alifinywa kichwa ikakaa kama sahani, hata haikuonekana juu isiagwa, kila kitu ilisiagwa. Hata beta mwenye aligongwa hapa na hii tata, huyo kichwa at least ilifinywa tu. Ilifinywa tu.
Ilifinywa.
Ilifinywa tu. Si vizuri kuhoot ovyo. Kuna wale tena wanahutingi ni kama kuna mwe. No, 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 no. Unaguza tu hapa juu. Kanatokea kwa umbali. Are you together? Juu horn inastuanga hata watu. That's why motorists, I should teach my new motorist in town not to hoot. Rather, you can do writing. Flash lights. Flash, flash, hivyo. Kama ni mpita njia pedestrian, we muache slow until apite ndio upite. Ukihoot umemuinterrupt. Na yule mtu amejawa na mawa. Are we together? Yes. It is not good to hoot. But if you must hoot, how many, write another question. Question number 6 na itakuwa ya mwisho hiyo. How many times should you hoot? How many times should you hoot and with which reason? And with which reason? Let's write them down. Let's write them down. Let's write them down. Good. For those who are watching us online, subscribe. This is BIG Media TV and our backup channel, that is Roads Safety Driving TV. Subscribe. Share with your family and friends. Remember to ask me any question and I'm going to answer you right away. Remember, this is a platform where we learn how to drive with a team of experts. And I am the only best instructor where I should tell you if your instructor is moody, I am very, very here for you, telling you that I am be very friendly for you, because I'll be taking you through theory lessons, oral questions, road signs, and also practical lessons to make sure that you are the best in this, because I am the only one who trusts in you and in your progress, telling you that you can make it and you can do it. Kabisa. So we say we usually hoot thrice. So we hoot only thrice. We hoot thrice. That's the first answer. We hoot thrice. We hoot once. Now, we hoot once when indicating warning. Hoot once indicating warning. Peep. Una warning mtu maybe anaenda zigizaga. Hana lane discipline, ana move zigizaga, ataka overtake ovyo ovyo. You hoot once. Peep. Warning other motorists. Number two, we hoot twice. Peep, peep, indicating greetings. Indicating greetings. Salamu. Tuna hoot mara mbili kuonyesha salamu. We hoot twice, indicating greetings. Peep, peep. Are we together? Yes. Ya tatu, we hooting more than twice. Hooting more than twice is abusive. P, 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 more than twice. It is abusive. Include. Na unaweza ukafungwa. You can be accused. You can be arrested. You can be arrested. Hooting more than twice. Are we together? Yes. And so teach my motorists, instead of hooting, tumia mata, use lights. Which type of light is that? Flash lights. Are we together? Kabisa. So those are the best questions I prepared for you today. Have you enjoyed the class?
Yes.
Now, questions to me. Ask me any question. Ready to answer you. Any question, I'm ready to answer you. Ready, uliza swali. Time for questions. Niulizeni maswali. Mnajua kuna my instructors, they usually don't accept questions from Unauliza swali unaambiwa ngoja wewe. Yes, time for questions. Time for questions.
Ukiulizwa
Yes, ukiulizwa importance of ama reasons why we hoot. The best question is why we hoot. Number one, you can say we hoot once when we are warning. We hoot it twice when greetings, and when you hoot more than twice, it is abusive. Kabisa. Good. Another question. Another question. Then silence means we are good for those questions we have gone through and for today's lesson. If there's no any other question, I think we can call it a day. As we prepare for those who are going for exam, exams will be very easy and simple. Country, don't overthink. What I've taught you, I've taught you the hard way. So you are going to get the right questions, easy questions. Questions that you are going to spend less than 3, actually less than 3 seconds. Hebu imagine unaingia pale hadi unaulizwa hii ni nini?
Model town board.
Very simple. Toka enda kwa barabara umeshapita. Are we together? Si uanze kuulizia nini na umeulizwa hii ni nini?
Hii ni
Wewe unaanza kushinda ukiuliza nini, gani? Wewe kwani wewe unaona gani? Actually that will be the next speech from him or her. Tumeulizwa hii, unafaa ujibu useme ni model town board. Sianze kuuliza gani? Kagari ama roundabout ama hizi barabara. Sasa wacha ku overthink. Be simple. I have taught you the hard way.
We.
Not because of exams, but because of your own experience whenever you are in the road. In the road. Tuko pamoja? Kabisa. So let us meet tomorrow, same time, same place. For those who are watching us online, BIG Media TV Driving Lessons and Roads Safety Driving TV. Remember to subscribe. Ask me any question via the comment section. Every Monday and Friday, 10:30, we usually have our class. Thank you very much. Let's meet in the next episode. I am your best instructor, Instructor David, and my number is on bio, or maybe you can get it by the comment section. I'm going to give you. If you're interested, you can meet, you can come and we learn together. Thank you very much. Nice time. Kwaheri.